Ana mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Vincent Kigosi, Diamond Platnumz, Kanumba, Zuchu, Harmonize na watu wengine ambao Vincent Kigosi ameweza kuwataja kwenye moja ya video hii hapo ambayo nitakusogezea hapo baadaye. Baada tu ya binadamu, kwa sababu tumeumbiwa kusahau, Ray amekuja na kutukumbusha mambo mengi sana. Amekuja kutukumbusha, anatuambia kwamba kama asingelikuwa Diamond Platnumz basi Zuchu tusingemfahamu. Kama asingelikuwa Diamond Platnumz, Harmonize tusingemfahamu, Rayvanny na watu wengine ambao Diamond Platnumz ameweza kuwasaidia. Lakini Ray yeye anadai ya kwamba 80% ya Bongo Movie, ukiona kina Kanumba, kina Johari, kina Irene Uwoya, sijui Aunty Ezekiel wametoka kwenye mikono yake, kama ilivyo kwa Diamond Platnumz, ilivyo Zuchu, Harmonize, Rayvanny, sijui Mbosso Khan, Mshedede, wametoka kwenye mikono ya Diamond Platnumz. Na Ray anadai ya kwamba kina Kanumba wote ambao unawafahamu Bongo Movie 80% wametoka kwenye mikono yake. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video hii hapa.
Leo hii hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua Zuchu. Leo Zuchu ni star mkubwa sana katika nchi hii, katika mambo ya muziki, anapendwa na watu wengi. Leo hii tulikuwa tumjui Harmonize, Nasibu alimtoa Harmonize. Leo hii tulikuwa tumjui Rayvanny, kile Rayvanny sasa hivi anajulikana na watu wengi sana. Kwa sababu watu wote wanazalishwa watu wapya. Lakini hebu niambie, baada ya Wolper, baada ya Uwoya, baada ya Wema, hebu nitajie msanii gani mwingine aliyekuja katika kizazi hichi cha tasnia amekuwa mkubwa kama wale? Hakuna. Ndio maana tasnia hii imedumaa. Sasa lengo ni kuwatumia hao, lakini lengo ni kutaka kuzalisha watu wapya. Mimi na karama hiyo. 80% ya wasanii unaoona wa Bongo Movie wametoka katika mikono yangu. Hata kuna watu wengine wanasemaga na washangaga sana kwamba eti Ray anabebwa na Kanumba. Ndio maana sasa hivi hajulikani. Wakati huo Kanumba katoka katika mikono yangu mimi. Johari huyo katoka katika mikono yangu mimi. Au kina Tea, au kina Uwoya wote, kina Wolper wote. Na ninasema kwa confidence kwa sababu nimefanya hivyo kweli.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, na maoni yamekuwa ni mengi kinomanoma, kila mmoja amezungumza la kwake. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona kaongea ukweli mtupu jamani, sema binadamu tumeumbiwa kusahau. Ameongea ukweli mtupu, sema binadamu tumeumbiwa kusahau. Moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watakaobisha na huu ukweli wote ni wa Makonde. Unaambiwa mtu ambaye anaweza akabisha kwenye huu kweli ambao Ray ameweza kuzungumza basi atakuwa ni Makonde. Lakini huyu hapa tu speak, ila watu watabisha tu, anaongea ukweli, anazungumza ukweli, ila watu watabisha. Unaambiwa Kanumba ambaye mnamsifia kwamba Light Kanumba angekuwepo Bongo Movie ingekuwa mbali sana. Bongo Movie imekufa kwa sababu ya Kanumba kutokuwepo. Ray anakuambia Kanumba huyo mnayemzungumzia nyinyi, Kanumba huyo mnayemsema nyinyi na kumsifia na kumwagia sifa nyingi sana, ametoka kwenye mikono yake. Na anaongea hivyo kwa kujiamini, ni kwa sababu ni kweli ametoka kwenye mikono yake. Ameweza kuwataja mastaa mbalimbali, hawa wote mnaowaona wametoka kwenye mikono yake yeye. Ray anadai hivyo. Kina Irene Uwoya, sijui Wema Sepetu, Lulu, Aunty wa Ezekiel, sijui nani, yani watu wengi kiukweli ameweza kuwataja hapo, na anakuambia ni 80% ya watu wametoka kwenye mikono yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani sipendi huyu mtu, sijui kwa nini, yani hamuelewi tu huyu mtu, sijui kwa nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku akiongea hivyo Diamond atajuta kwa matusi. Diamond Platnumz, siku ukiamua na wewe kujitoa ufahamu uongee kama alivyoongea Ray, basi matusi yatakuandama kinoma noma. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba Kanumba kapita kwenye mikono yako wewe jamaa, wewe umebebwa kaole, na juhudi zake alizifanya yeye mwenyewe. Leo ameonekana baada ya Kanumba kufariki, kipindi Kipi kiliendelea kwako zaidi ya hayo maneno? Aise, tunaomba usimtaje Kanumba please. Unaambiwa Kanumba amefanikiwa kwa jitihada zake, juhudi zake ndo zimemfanya afanikiwe. Lakini huyu hapa kweli, huyu ni yupo sahihi mbona? Anasema Ray bana yupo sahihi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amepita kwenye mikono yake kweli. Na ni kweli amepita kwenye mikono ya Ray. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba nakubaliana na wewe, Kanumba alikuwa na juhudi binafsi na ubunifu mwingi mno na usubutu wa kutumia gharama hata kwenda Nigeria kushirikiana na wasanii wa kule ili apate ubora. Inawezekana kweli ulimshika mkono lakini ukajisahau we Ray. Huenda Ray alimshika mkono kweli, lakini unaambiwa alijisahau Ray. Mambo ni mengi, mambo yamezungumza kiukweli, watu wameendelea kuzungumza kuhusiana na issue hii ambayo inaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.